So watu wangu, mimi nataka kuwapea kaushauri kidogo hapa. Kama umemaliza contract na unajua urudi tena Gulf, mi niko na tips. Tuseme uko na 300K ama uko na half a million, that is 500. Usianzishe biashara na hiyo 500 yote. Anzisha biashara na 250 ama 200. Hiyo pesa ingine weka mahali pengine, weka bado kwa bank. Na kama unaenda kuanzisha biashara, mi ningekushauri ulipe miezi 3 ya kwanza. Hiyo shop yenye umechukua ulipe miezi 3 za kwanza at least. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu biashara haipickingi haraka haraka hivyo vile watu wanafikiria. Na utaenda uanzishe biashara, mwezi wa kwanza usha give up, wa pili usha give up, hivyo. So, mi nawashauri mlipe miezi 3 ya kwanza. But it's okay kama utaona ulipe mwezi wa kwanza. Na saa zingine ni vizuri ku keep records. Keep records. Na tuseme kama unaweka cereal business, unajua cereal business sio sawa na nini na boutique. At least boutique ukiuza nguo tatu utajua umeuza nguo tatu, umepata profit ya ngapi. Lakini cereal watu wanaingia, wengine wanatoka, wengine wanaingia, hata huwezi jua ni nini umeuza, ni nini hujauza. So mimi nilikuwa naona hivi, kama ni cereal useme maybe kila siku utakuwa unaweka hata kama ni 300. Hiyo unaweka, unaweza kuwa unaweka kwa bank ama unaweka mahali pengine. Na ukichukua kitu kwa duka, unaandika mahali kama hujalipa. Na guys, ukitaka biashara yako ifaulu, avoid kukopeshana. Na tuseme kama unataka mtu, usiandike mtu wa familia yako kwa biashara yako ama rafiki yako. Hao watu watamaliza biashara yako kabisa na mazoeano. Afadhali uandike mtu mwenye hujui, mwenye hatakuonyesha madharau na mazoeano. Na tafadhali kama uko Gulf, kuna watu wenye wako Gulf wanatumika vibaya sana. Mi nasemanga afadhali ublock au ublock. Kunaitwa aje? Kublock, yeah. Afadhali ublock hao marafiki wenye unaita marafiki wenye wanakuitisha pesa kila saa. Afadhali ublock huo cousin yako na muachane for good. Juu wakati ulikuwa Kenya hawakuwa wanakutafuta. Sahii uko Gulf wamekuadd kwa groups za maharusi, za madowry, za mazishi, za mawhatever, za ma baby shower. Ai, my friend. We mwenyewe hata hujui baby shower ni nini, hujawahi fanya hata moja, ushaaddiwa na vile ulikuanga Kenya hata simu ilikuwa inakaa hata mwezi mmoja kama hakuna mtu amekupigia. Sahii juu uko na pesa, wanakupenda wote. Don't entertain such kind of people, guys. Mimi nataka muende Kenya mfanye maendeleo. Unajua ni kwa nini nawaambia hivyo? The same sisters, brothers, cousins, relatives, friends. The same people wenye wanakuomba pesa ukiwa hapa unawatumia. Ile time unakuwa unaenda Kenya, utafika Kenya kama huna pesa, hao ndio watakuwa wa kwanza kukuchekelea. Amekaa Gulf miaka 2, amekuja hapa na 50 bob. Hawatakuwa na shughuli na wewe. Kwa hivyo guys, ni vizuri tukuwe na mission na tukuwe na dreams. We must aim at higher. Na tuweke maombi mbele. Remember, maombi is everything. Na bado kuna temptation. Huku tunafanya kazi usiku na mchana hata hatulali. Watu huko Kenya wanalala, hata huko hakuna dry spell. Unaelewa? Huko hakuna dry spell. Huku kuna dry spell. Wao huko wanafanya tabia hiyo tabia kila saa. Ama nyi mnasema aje? Hebu niambieni kwa comment section by the way kama naongea vibaya. Imagine saa zingine hata unatuma pesa, watoto wako wanunuliwe vitu, unapata watoto hawajanunuliwa. Mtoto unatuma pesa, mtoto imagine unatumia pesa mamako alipie mtoto wako school fees. Mamako anaona afadhali atoe chama kwanza. Mtoto wako anakaa kwa barabara. Hmm?
Yaani kama kuna jamaa mwingine alikuwa anafanya Qatar, alikaa miaka 10, akasave 3 million akitumia mamake, ati mamangu haezi nitenda, mamangu alinizaa akanilea hiyo miaka yote, saa hii haezi nitenda. My friend, usitrust mtu na pesa. Mi hata huwa najiambia kama we mwenyewe haujitrust na pesa yako, unaona afadhali kuweka pesa yako kwa bank, afadhali kutumia mtu akule. Yaani we ujitrust na pesa yako kabisa kabisa, mbona utrust mtu na pesa yako? Does that work? Just a simple mathematic. Eh? Saa zingine tupigange mahesabu manze. Unaona mtu amefika Kenya, hakuwa na mpango ya kurudi Gulf, ameenda akapata pesa imetumika vibaya, akajitia kitanzi. Hmm? We, let us try to be, yani tukue nini, tufanye mahesabu na tuweke Mungu. Put God at the center of everything that you are going to do. Na upende mwenzako, penda adui yako, pray for them. Those are the people which will make you to prosper. Na unapokuwa katika hizi nchi za Uarabuni, just remember that God has a good plans for you. Si eti Kenya hakuna kazi, lakini Mungu ndio alikutoa Kenya na sababu. Akakuweka kwa hiyo nyumba yenye uko na hizo changamoto zote, akijua utazitoboa. Ndio sasa akutengenezee njia ingine mpya. I understand most of our Kenyans wenye wako Gulf, sana sana ladies, ni wenye wali break up na mabwana zao. But I want to tell you something. Mungu alikuwa na sababu ya wewe ukosane na bwanako ukuje kufanya kazi hapa Gulf. Take care of your kids hata kama bwanako ameoa. Kama alikuwa wako atarudi tu. Kama hakukuwa wako, Mungu atakuletea ule bwanako mwenye alikuwa amekuchagulia. Yes, we are some of us here in Gulf, we are so desperate. Wengine wanakujanga tu huku at least wapone. Yeah. So guys, mimi nilikuwa nawaambia hivyo, msave, muinvest smart mkiwa Gulf. Usiweke pesa kwa Mwarabu, usifunguliwe bank ukiwa huku, not unless wewe ni mtu wa house to house, unaweza funguliwa bank huku. Lakini kama uko kwa contract, kataa mambo ya kufunguliwa bank huku. Afadhali hata utumie mamako azikule zote. So guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video. I love you guys. Bye bye.